Ukifanya mchezo utaambiwa kuku mzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumpigie Mungu wetu makofi makubwa ya shukrani. Kwa wale ambao hamkuwepo jana na hamkupata fursa ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Joy Gospel, tafadhali ni wasihi mfanye hivyo, na litakuwa ni jambo jema sana. Lakini naomba tusome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya maneno yako. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ili tuweze kuketi mezani pako na kula na kunywa. Roho Mtakatifu, tunajua upo katikati yetu, utatusaidia. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na watu wote tuseme amen. Katika kiini cha somo letu hili, kurudi kwenye nafasi zetu, jana tuliangalia kwamba sisi sote ni makuhani. Sisi sote ni makuhani. Lakini leo nataka twende mbele kidogo, tuangalie hii dhana nzima ya kwamba sisi sote ni watumishi na mawakili. Tumesoma kwenye andiko la msingi, unaona kuna maneno hayo mawili. Paulo anasema mtu na atuhesabu kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Kristo. Unaona, Paulo anatumia lugha jumuishi au lugha ya wingi. Hasemi mtu anihesabu hivi, anasema mtu na atuhesabu hivi. Anatuhusisha na sisi, sio mtu anihesabu. Anasema sisi sote. Anawaandikia waumini wenzetu wa kanisa la Korintho, na anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa kwanza tu watumishi wa Kristo, lakini pili ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa nini anatumia lugha jumuishi? Ni kana kwamba anataka kuwaambia wao na sisi ya kwamba hiki anachotaka kusema, hiki anachofundisha hakimuhusu tu yeye Paul kama mtume, lakini kinatuhusu sisi sote waumini. Na ndio maana unaona anaanza kwa kusema na mtu na tuhesabu hivi. Yaani huo ni msimamo, yani ni kama anaweka msimamo ya kwamba yani wewe piga ua, wewe tuhesabu sisi, tuchukulie sisi, hatuna namna. Kwanza sisi sote ni watumishi wa Kristo. Mtu mmoja alinishangaza sana, alinipigia simu aliposikia ninafundisha hii dhana ya kuwarejesha au kurudi kwenye nafasi zetu. Akanambia, hivi Bishop, huoni kwamba kwa kufanya hivyo unawajengea jeuri hawa washirika? Unajua, kwa kweli mimi nilishangaa. Nilishangaa sana sana. Nikamwambia, kwa nini unafikiria hivyo? Unaona? Nilipoongea naye nikagundua ni yule mtu ambaye anaamini ya kwamba sisi huku tunajua zaidi na wengine hawafanyi nini? Hawajui. Nikagundua ni mchungaji kujumlisha.
Sio mchungaji kuzidisha. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Tunapowajengea uwezo wa shirika, we are multiplying ourselves. Tunajizidisha, tunaongeza watendakazi. Yaani hatutapungukiwa na watendakazi kwa sababu tunajizalisha. You see. Lakini jambo la pili nikamwambia, sio mimi ninayesema maneno haya, ni Biblia. Yesu anawaambiaje wanafunzi kwenye Yohana sura ya 12 mstari wa 26? Yohana 12:26. Sikiliza maneno ambayo Yesu anawaambia. Anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Yesu hapa hasemi mchungaji atakayenitumikia, hasemi askofu atakayenitumikia, hasemi mtume atakayenitumikia, au nabii au kuhani atakayenitumikia. Anasema mtu, maana yake yeyote. Jamani, amina watu wa Bwana. In fact, kusoma kwenye tafsiri ya Kiingereza nasema whomever. Tafsiri ya Kiingereza ina hivi, whomever, maana yake mtu yeyote akinitumikia. Sikiliza ahadi ambayo Yesu anaahidi. Jambo la kwanza anasema yeye alipo na huyo mtumishi wake atakuwepo. Utatembea katika nguvu za Mungu, maana Yesu ameketi kuume kwa Mungu Baba, ameketi kwenye mamlaka. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Unajua Biblia inasema Yesu ameketi, lakini nisikilize, Stefano alipokuwa anapigwa kwa mawe, Biblia inasema aliangalia mbinguni, akaona mbingu zimefunguka, akamwona Yesu amesimama kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Stefano tutakuja kuona huko mbele, hakuwa kiongozi, alikuwa ni miongoni mwa mashemasi. Jamani, amina watu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia kumfuata na kumtumikia Yesu, kwa sababu wewe hujaitwa tu umfuate Yesu, umeitwa umfuate na kumtumikia. Yaani hujaitwa ukae kwenye kiti usubiri Yesu arudi akuchukue kwenda mbinguni. Hapana, umeitwa ufanye jambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Na hiyo maana yake ni sisi sote. Mwambie jirani yako, na wewe ni mtumishi wa Mungu na wakili wa siri za Mungu. Anaamini? Amen. Sasa huyu rafiki yangu ambaye nilikuwa naongea naye anajaribu kunichallenge, akanambia, Kaganga, mbona Efeso 4:11 hujaisoma wewe? Nikamwambia nimeisoma, mtu wa Mungu. Nafahamu inasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Nikamwambia nimesoma. Akanambia huoni ya kwamba Mungu alitenga watu fulani? Nikamwambia hujaelewa. Hajatenga wawe special, hajatenga wafanye kila kitu. Ni kwa sababu hujasoma mstari wa 12. Inasema aliwatoa hao ili kwanza kuwakamilisha watakatifu. Amina watu wa Bwana. Mbili, hata kazi ya huduma itendeke. Tatu, mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo nikamwambia wewe, yani umeitwa kuwa mtendakazi wa kutusaidia sisi tukusaidie wewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa asema amina. Unajua watu wanafikiri utakatifu maana yake ni perfection, ni ukamilifu. Sikiliza, Paulo anasema alitoa hizi karama za maongozi. Tutakapofikia kwenye somo la uongozi tutaangalia hizo zilikuwa ni karama za maongozi. Aliwatoa hawa, moja, kuwakamilisha watakatifu. Tunakamilishaje watakatifu?
Neno la Mungu. Hapa mimi kuna wakati huwa sijielewi ni mwalimu au ni mhubiri au nini. I don't understand and I don't care. Ila mimi najua ni mtu ambaye nikisimama huwa ninasema maneno ya Mungu. Wewe mwenyewe utaniweka kwenye kundi unalotaka. Jamani, amina watu wa Bwana. Lakini ninapofanya hivyo ninakukamilisha kutoka katika jambo ambalo ulikuwa ulijui, unasema aha, kumbe. Sasa haitanisaidia mimi wewe kusema aha, kumbe. Natamani kuona mabadiliko. Tunatamani kuona tuliyofanyia kazi jana yanatokea. Tunatamani kuona Jumapili unakuja na mtu mmoja ambaye alikuwa hajaokoka. Tunatamani kuona pato la kanisa mpaka mashemasi, sijui mashemasi au wazee wanahesabu sadaka, sielewi kina nani, wasituke wasema nini kimetokea? Hakuna shilingi mia mia tena. Mbona msemi amina? Hakuna mia mia tena, sema amina. Hakuna mia mia tena, sema amina. Jamani, amina watu wa Bwana. Sadaka ya maana ya watu waliokomaa, ya watu wanaowajua wajibu wao, ya kwamba I am responsible. Hiyo ndio itakuwa umekamilishwa. Lakini baada ya semina hii ukaulizwa ukasema alikuja mzee mmoja alisema sema maneno hapa tukabarikiwa, alikuwa anatuhimiza sema amina na sisi tukasema amina, lakini ulielewa nini? Unasema kwa kweli sijaelewa sana. Kwa kweli utakuwa hujanitendea haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako utakuwa hujamtendea haki mchungaji. Yaani kweli mimi niache shughuli zangu zote, nimwache mke wangu Esther, niache Zanzibar kisiwa cha marashi yake, nije hapa halafu baadaye nitoke hapa hakuna chochote kilichotokea. Mbona itakuwa ni hasara sana. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna badiliko linakwenda kutokea in the mighty name of Jesus. Nisikilizeni, mimi nimehubiri maelfu ya watu, nimehubiri ndani na nje ya Tanzania. Na nikwambie hivi, mimi hata mbele yangu wakiwa watu wawili ninamaanisha. Kwa sababu gani? Ninajua hiyo ni kalenda ya Mungu. Kwa hiyo mchungaji aliponialika sikutake for granted. Nimemuomba Bwana, nimemsihi Bwana, nimemuomba Bwana ya kwamba niondoke nisababishe jambo limetokea. Ay. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina. Sema amina. Mkashuhudie, toeni kwa uaminifu. Ndio kazi tuliopewa. Nikamwambia rafiki yangu, naye alikuwa mtumishi, kwamba kazi yetu ni kuwakamilisha watakatifu. Mbili, hata kazi ya huduma itendeke. In fact, ukisoma tafsiri ya King James, hili neno kazi ya huduma inasema for the works of ministry, kwa kazi ya utumishi. Yaani hapa tunajizalisha. Tunazalisha. Kule jeshini unajua kuna maaskari wa kawaida wale, lakini kuna watu wanaitwa makomando. Makomando huwa wanapata kozi za ziada. Komando ikifikia mahali bunduki anajua, bastola anajua, bomu anajua, ukimweka kwenye maji anaogelea, ukimtupa hewani anaruka na parachute. Tunatakiwa tutengeneze mashirika makomando. Jamani, amina watu wa Bwana. Yakiwa hapa yanapiga kinanda, yanapiga keyboard. Yakiwa nje ni mainjilisti. Yaani sio wewe unapiga kinanda, unakutana na mtu ana kapepo hata hakana cheo. Yaani unajua kuna vipepo havinaga hata nini? Yaani ukiambia toka zamani, ameshatoka. Toka, ashaondoka zamani. Si unajua kuna mapepo yanaitwa zege. Ukilianza unajua hili ni nini?
Siku moja niliumia sana kanisani kwangu, mapepo yalilipuka na tukakosa watendakazi kwenye kanisa. Wakati huo tulikuwa raundi 800. Mnakosaje watendakazi kanisa la watu 800? Yaani tukalemewa. Kwa sababu gani? Wapendwa wameondoka, wapiga vinanda wameondoka, wanakwaya wametuimbia wameondoka, hawashughuliki na mapepo, wao sio makomando.